Mimi naongea na mke wa Mkubwa Fella. Hata nilivyoenda pale kwa Mwana FA uliona alikuja chini kucomment. Asante kaka, umetekeleza. Yani akanidm umetekeleza ulichokizungumza. Akashukuru pale, mikono kaeka hivi. Unajua kumchukua mtu kumsafirisha India na kumdampu hujamsaidia. Alikuwa anafanya kazi, kuna mahitaji yanahitajika katika familia yake. Na anatekea. Maanake mfumo wenu wa kampuni, taasisi yenu haina, na yule aliwekeza alikuwa na hisa pale. Labda aniambie kama alikuwa hana hisa. Maanake ilibidi awe satisfied kipindi hiki anachoumwa yeye na familia yake kupitia wasanii au taasisi alikuwa anaifanyia kazi ya uchafuni.
Na familia yake. Sio yeye tu.
Sio yeye tu, na hataki kusaidia yeye Mwambino. Taasisi yake haina kitengo cha CSR. Maanake basi anafanya kazi kwenye kampuni ambayo ya hovyo. Yaani taasisi yake ya entertainment ya muziki haina kitengo cha CSR ambao anatakiwa kusaidia jamii. Baada ya ile hela kupeleka kwenye jamii, jamii ndio kumsaidia yule Mkubwa Fella running his life daily, leo kesho, kesho kutwa, wakati anauma.
Hata yeye ni
Sio unampeleka India unamdampu, atakula nini, atavaa nini? Watu wanaomtegemea, watu Ahlul Bait, ana mke, ana watoto, ana mama, ana wazazi, anakaa nao, wanaishije?
familia aliyoacha nyuma.
Huwezi kusema umemsaidia mtu kumchukua kumpeleka India kumdampu. No, hatuishi hivyo. Yaani kwa mchango alikuwekea, alikupigania. Kumbuka nyimbo zake zilikuwa zinabaniwa kwenye media mbalimbali. Mkubwa Fella alimpa wazo la kwenda kuandaa flash kuzisambaza kwa bodaboda ili nyimbo zake zitrend. Ni wazo la Mkubwa Fella ambao linaishi. Je, wazo lake alilitoa mpaka leo limekufanya umekuwa hapo, amefaidika na nini? Zaidi ya kumpa 20% za show. 20% ni ndogo sana. Kumpeleka India haitoshi. Kumpeleka India haitoshi. Tazama namna THT ilivyojitoa wakati wa Ruge Mutahaba. Agency, taasisi ya THT ilivyojitoa. Likewise inatakiwa taasisi ya Wasafi ile lebo ijitoe namna hiyo kwa ukubwa wake. Haitoshi. Kwanza mlitakiwa mumtoe kule Kilungulile, mumlete sehemu kama Masaki akae center, madaktari wanakuwa wanamuona time to time, mara kwa mara madaktari wanamuona, yupo kijijini, sehemu anayokaa maji ya shida, sehemu anayokaa umeme wa shida.
Akae sehemu, apate ile treatment ya kutosha.
Hivi wewe Mwambino akushinda kumlipia luku ya 500,000? Umeme unakatika na kurudi. Kwa kuna vitu vingine usijisifie useme katoa hela. Kumpeleka India sio sababu ya kusema nimemtibu. Umempeleka India umemdapu. So kuna madawa, kuna mazoezi, vifaa vya mazoezi. Kapata stroke, anatakiwa kufanya mazoezi, anatakiwa kula healthy. Lazima upate watu wa kwenda kumfanyia kumchua mwili uweze kurudi, mdomo urudi, vitu vyote vinatakiwa kufanya. Sasa wewe ukisema nimempesha India, nimeshamrudisha, hizo huduma nyingine atafanya. Kwa hiyo niwaambie tu bado ana muda mrefu wa kusaidia. Alafu sawa, umeshamsaidia, umemsikia mkeo anasema ameona
Mara moja.
Mkubwa Fella mwaka wa pili unaenda yupo kitandani, kawaona timu yake mara moja.
Mara moja.
Utasema kuna maisha hapo mdogo wangu?
Au pengine kuna jambo lilitokea brother MWIJAKU, haiwezi kuwa rahisi tu hivi.
Lilitokea kitu gani? Hakuna, ndo kawaida ya binadamu, huwa anasahau wema unapokuwa na changamoto. Ndio maana mimi nawaambiaga watu, saidie watu wako wa nyumbani. Hivi leo Mkubwa Fella angewasaidia watu wa Ahlul Bait, ndugu zake na jamaa angewasaidia kimziki, sasa angekuwa anashikwa mkono. Huwezi kusaidia mtu ambaye sio damu yako akaja kukumbuka kwenye matatizo. Haiwezi kutokea hata siku moja. Lazima usaidie watu wa Ahlul Bait ndio watakukumbuka. Ndio maana kuna mtu anasema wewe una roho mbaya. Kuwa na roho mbaya mmekiona kwa Mkubwa Fella. Tazama alivyompambania Mwambino. Tazama alivyompambania na Lebo. Tazama alivyompambania matamasha yao. Alikuwa anaomba dua, anazuia mvua yule ili matamasha yao yaende. Leo anaonekana takataka, yuko huko hana hata AC anapokaa. Alafu unasema oh, mimi nimemsaidia.
Nani MWIJAKU?
Kumsaidia kwenda kumuona mara moja, yeye na management yake wameenda mara moja.
Mara moja.
Malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. I'm telling you. Mimi nitafunga safari, nitakwenda Kilungulile kwenda kumjulia hali, lakini sitakwenda mikono mitupu.
Utaenda kumwona.
Nimeshawasiliana na mkewa, sitakwenda mikono mitupu. Huu ndio wakati wa kuonyesha upendo kwa Mkubwa Fella, upendo mahaba tuko na nitamwambia Mkubwa Fella, ulikuwa unanichukulia poa mimi MWIJAKU, leo nimekuja hapa, sikusengenyi, sikusimangi, ila nakwambia chagua marafiki. Mimi nilikuwa rafiki wa maana na nilikuwa nakwambia hapo ulipo sio sehemu sahihi kusikia. Nampiga mke wake sasa nakwenda.
Kumbe uliwahi kumwambia mkubwa kama
Niliwahi kumwambia mimi unaniona sifai, ndio nitakuja kuwa daraja la kupanda. Leo sasa hivi mimi ndio daraja lake. Mimi ndio nimepeka ajenda yake serikalini. Mimi hapa ambaye alikuwa ananidharau, ananinunia, anisalimii. Wale ambao walikuwa wanakumbatia wamekaa tu, wanazunguka tu kwenye magari yao, madega, wanaonyesha wanapanda private jet. Hata kumkodisha private jet kumpeleka India. Mnapanda ma private jet mnafanya umalaya tu, wanazunguka umalaya, umalaya, umalaya.
Na kupitia Mheshimiwa Mwana FA pengine tutegemee jambo kubwa.
Lazima lazima. Mwana FA anamsubiri mheshimiwa waziri aapishwe, wakae chini waangalie namna gani watafanya jambo. Na Makonda hawezi kuliacha. Kwa ninavyomjua Makonda hawezi kuliacha.
Hawezi kuliacha.
Makonda anapenda kudili na matatizo magumu.
Hili tatizo gumu, na atasimama.
La mwana FA.
Na akisimama Mkubwa Fella nitamwambia wewe ni kuona uchafuni. Tamnyosha. Chukua hiyo mdogo wangu.
Nimeona bwana kwamba mzungu anataka kurudi kwa ndugu yetu Suti Bega. Mzungu amekutafuta, kuna namna umewasiliana naye?
Kwanza nikwambie Suti Bega pia anatakiwa ajifunze kwa hili. Sio kila rafiki basi anafaa. Suti Bega niliwahi kumwambia watoto wanakuja kwenye harusi yako sio wote marafiki.
Sio wote marafiki.
Wengine tunakuja pale kuangalia weakness na tofauti. Ameona marafiki wa kweli na watu ambao sio marafiki wa kweli. Siku ya harusi Aristotle alimwambia kabisa, umeoa huyu mzungu, unajua tamaduni zake? Mimi nikamwambia unavyo sign hapo jua mali mmegawana. Yake yako, yako yake. Akawa anacheka cheka. Lakini hii yote nimwambie Suti Bega, usioe kwa sababu ya kumkomesha mtu katika maisha. Yaani mimi hapa sitaki, umeona kama sasa hivi nimeachwa na Alice. Nitafute mwanamke mzuri nioe nimkomeshe Alice. We! Utaingia utaangukia pabaya. Yaani oa pale nafsi yako inapohitaji.
Inapohitaji.
Oa mwanamke kuingiza ndani ya nyumba yako endapo nafsi yako itahitaji na unamkaribisha Mungu alisimame jambo lake. Suti Bega alikurupuka
Kwa ajili ya pengine kumkomesha
yule ex wake, mshapata, ambapo matokeo yake kaangukia chini.
aliyekuwa ex wake.
Sasa hivi mwanamke amemuomba radhi arudi, lakini lazima Suti Bega ajitafakari, yuko tayari kuishi na watu wenye tamaduni tofauti na za Kiafrika? Na mzungu kaondoka na ujauzito, je, utakuwa responsible na ule ujauzito?
Na ule ujauzito.
Okay, akishajifungua unajua athari zake? Na wakati anaondoka hapa balozi ziliingia kati, balozi ya Paris iliingilia kati swala lake la kuondoka. Je, ameenda balozi kujihakiki kuwa hatompiga?
Kujisafisha kwamba
Ubaya wa Suti Bega ana mkono. Mwanamke ni mkono.
Kumbe ni kweli tabia zake za kupiga.
Hiyo tabia yake anayo. Suti Bega usimkatalie, tabia ya kupiga nayo. Tabia ya kupiga nayo.
Anayo.
Anayo. Na nikamwambia Suti Bega, endapo mzungu anakuomba radhi, nenda ubalozini kwao, waambie mambo unayoyataka mwanamke. Nenda polisi dawatini ustawi wa jamii, waambie jamani, mke wangu namrudisha, lakini nataka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ukiona ameridhia akija mpokee, lakini acha kukaribisha marafiki kwenye ndoa. Sio kila mtu unamwambia jambo lako la ndoa. Sasa hivi Suti Bega ndoa yake iko wazi, kila mtu anajua changamoto zake. Maana kila mtu anamhadisia. Anaandika waraka mrefu kuhusu mke wako. Haya, leo amerudi alivyokuwa anamchafua mke wake kwa jamii yetu. Mzungu anarudi. Mtu kama Aristotle atamtazama vipi mzungu?
Ndiye, atamtazama vipi mzungu?
Mtu kama Juma Lokole atamtazama vipi mzungu? Maana kila na watu nimwambia walifurahia anguko lake.
Walifurahia.
Walifurahia. Kama mimi kuna watu wanafurahia anguko langu. Na kama vile yeye watu wanafurahia anguko lake, ajifunze kutokana na makosa. Hili lililotokea sasa ajifunze nalo. Ajue alikosea wapi, atulie. Aache umalaya. Suti Bega leo kagombana na watu wa comedian, Kiredio, V, kina Isma, kwa nini hawashoni kwake? Unajua changamoto kitu kilichotokea mpaka amegombana?
Kiredio na kina Asma.
Unajua kwa nini hawafanyi kazi na Suti Bega? Unajua kilichotokea?
Hapana.
Nitafute. Nitafute kwa muda wako nikupe.
Umalaya.
Acha umalaya Suti Bega, acha umalaya. Focus. Mimi mwenzio najutia sasa hivi, nimenyooka sasa hivi. Swala tano, na swali nyumbani, na swali kazini nyumbani, na swali kazini.
Kwamba Suti Bega alienda kwa yule V au Asma?
Sasa hiyo nitafute baadaye. Wewe mtafute Asma, mwambie kwa nini ufanye kazi na Suti Bega?
Na Suti Bega.
Mtafute V, kwa nini ufanye kazi na Suti Bega? Mtafute Kiredio, kwa nini ufanye kazi na Suti Bega? Watafute hao.
Watupe kodi.
Na umuulize kwa nini V amemunfollow Kiredio?
Kiredio.
Kwa nini? Jiulize. Uliza kitu gani kimeingia fitna? Vijana wangu wale nataka niwaite nikae nao niongee nao. Ila Suti Bega acha umalaya.
Suti Bega hii.
Acha umalaya Suti Bega. Acha.
Mzungu yupo tayari kurudi.
Mzungu yupo tayari kurudi, lakini je, Suti Bega yupo tayari kuacha umalaya?
Yupo tayari kuacha mkono?
Hilo swali. Yupo tayari kuacha umalaya, kuacha mkono asipige mtu? Yuko tayari? Ataweza kuishi bila kupiga mtu?
Hatari.
Sijui umenielewa? Yuko tayari? Je, tujiulize, yuko tayari kweli?
Kweli.
Ataweza kwa tabia za Suti Bega alivyo? Kamejaliwa Mungu, alhamdulillah, Mungu amempa hela, kapata riziki sasa hivi, hana hela nyingi Suti Bega za kutisha hivyo, sema anawadanganya watu, lakini riziki anayo.
Anayo.
Suti Bega alipata connection nzuri sana ya Chief Godlove. Chief Godlove alikuwa anataka kuinvest katika kampuni yake Ya Suti.
Ya Suti.
Chief Godlove anataka kuinvest, anataka kutia zaidi ya milioni 800. Suti Bega kaingia hapa, katoka hapa, umalaya umempunza. Chief Godlove akasema huyu siwezi kufanya naye kazi.
Siwezi kufanya naye biashara.
Kwa sababu Chief Godlove nature yake ya umalaya. Suti Bega nature yake ya umalaya. Unategemea nini?
Wanaenda.
Sasa hamwezi kukaa pamoja. Yaani lazima mmoja asiwe malaya, mmoja awe malaya. Kwa hiyo Chief Godlove aliona huyu nikiwekeza hapa na hivi vitoto nilivyokuwa navyo, Atavimaliza.
Atavimaliza.
Hey, na unajua Chief Godlove.
Tajiri naye kumbe ana
Ah, Chief Godlove mchafu. Yupo saizi Uganda, wana hadi sasa hivi wanawake 25.
Ndio maana watu wanasema yule msanii wake kweli msanii.
Ah, yule ni mwanamke wake. Yule ni mwanamke wake. Na ana mimba, ona sasa hivi ampost.
Yule Pipi Jojo.
Mjamzito. Kama sio mjamzito amuonyeshe, amposti sasa hivi. Mwambie mposti wa Pipi Jojo anaitwa nani?
Pipi Jojo.
Pipi Jojo amuonyeshe sasa hivi.
Ni mjamzito.
Eh, na mimba nasikia alipata discourage ya kwanza, yupo sasa hivi anatibiwa lakini ni mjamzito.
Na ni mwanamke wake sio msanii wake.
Ah. Wewe unamjua Chief Godlove vizuri. Yaani awe yule awe msanii wake. Unamjua Chief Godlove? Ana hela, malaya. Uzuri wake hapigi mwanamke. Hicho ndio ninachomsifia, hapigi mwanamke.
Hapigi mwanamke. Lakini kwenye umalaya si
au malaya 100%. Hakuna anayemweza. Chief Godlove umwezi wewe. Kwanza kondomu hajui. Hajui, anakuambia zinamwasha. Zile pale bwana Mwijaku yule mtoto kaja bwana, lakini angania kondomu zinaniwasha. Nikamwambia mpumbavu wewe. Utakuja kufa, Eh.
Utakuja kupata maradhi. Tajiri mzima
wewe. Yupo binti mmoja mimi nitembea, ah, rafiki yako hataki mpira, hata kunzalisha haja nikimbie. Nikamwambia ndo tabia yake. Nenda utafanya nini? Basi.
Nenda.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.